Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Atletico Bilbao 0, Manchester United 3. Hii ni matokeo ambayo labda kama fan wa Manchester United utarajia game kama hii, matokeo kama hii kwa mechi kama hii.
Kwa mechi kama hii ndio nilikuwa najua tutawin, lakini sina clean sheet. Lakini ukiangalia hata kwanza hawa, unajua tu, kuna mahaters tulikuwa tunawasikia wenye walicheza tarehe fulani, kipa wao alimeza P2, hawezi shika ball. Sitaki kusema ni timu gani. Walikuwa wanatuambia tunaenda kupatana na Nico Williams. Tuliwaambia tunataka huyo Nico Williams. Tumemuona. Amekula bao tatu first half. Tushamaliza kazi. Hata kama mafans wa Manchester tulikuwa tunajua tutapata clean sheet. Tukipewa tunakubali.
Officiating ya mechi ya leo, referee na wanasema kuna incident ambayo Manchester ilipata penalty which was correctly awarded, but now they come to the red card na ile incident pia ya Maguire. What's the difference between the two?
The difference between the two, ya Maguire it's not a foul. Juu ilipelekwa malili, ile ingine ilipelekwa. Kwa marefari watatu plus wa uwanja wa nne, wote hawawezi kosea. And then ukiangalia red card ya Bilbao, a goal scoring opportunity alimnyima. Ndio maana red card ilitoka. Kama haingekuwa goal scoring opportunity, angempatia red card. Juu unaangalia wakati referee aliangalia kama ni penalty, akaona ndio kuna mali aliguzwa. Hiyo akamaliza tena akaanza kuangalia mpira ilikuwa wapi wakati alimshika. Ndio ikaonekana mpira angeifikia kama si kushikwa. Ndio maana red card ilitoka.
So you mean there is a goal scoring opportunity and there is a foul. Ya Maguire haikuwa foul.
Ya Maguire haikuwa foul. Nimekuambia ya huyu player wa Bilbao ilienda wapi? VR. Ya Maguire pia imeangaliwa VR. The same same referees. Wanne na wote wamesomea. Ukiangalia there was no even a contact kwa ya Maguire. Ule jamaa tu ni venye tu amefeel a small contact akajiangusha. How? How? Hey! How? Hata si Maguire. Yamal wa Manchester. Umeona Kenya amefanya kitu ya kwanza? Ampeleka defender huku, akamleta huku, akamwambia ipate ndani. Ndani ya neti. King Harry Maguire. Hawezi pata red card juu ya challenge kidogo kama hiyo.
Performance ya Bruno, Casemiro na Ugarte kwa hiyo midfield. Hii ilikuwa Manchester United ama walivaa tu mask lakini ilikuwa PSG?
Hii kama fan wa Manchester na venye PSG ilifanya mtu fulani Tuesday, naweza sema tulichukua midfield ya PSG tukaileta huku. Juu unajua Bilbao pia imetafuta ball na torch. Venye timu fulani ilitafuta ball na torch on Tuesday. Leo ndio Bilbao imetafuta hivyo bao. Imetafuta na torch. Imetafuta na torch. Mpaka wanaleta Delight. Hawapati. Mpaka tunawaletea player anaitwa Delight. Tuone hata kama wataona mpira. Hawaoni. Ai ai. Ai, mpaka nashangaa bwana. Bilbao. Nani aliwaambia mkombe mafans wa Arsenal kuwa watu wenu bwana? Hao ndio wamewaumiza. Hao ndio wamewaumiza. Mafans wa Arsenal. Support Arsenal. Tumekubali mmechukua treble ya next season. Vunjeni rekodi ya Pep. Mchukue namba 2 mara 4 kama ligi venye alichukua. Na hata next season but one mchukue hiyo hiyo tu. Sisi hatuna shida. Namba 2. Unajua Kenya nasema ukiangalia Manchester, sisi ni maplayer wetu, mafans, coach, board inakuanga na kitu moja. Tukiona hii season ni ngumu, tunaachananga nao mapema. Tunasema tusiumize mafans, mafans wasijinyonge, wacha tuache ligi. Na unaona hii season tumeiacha. Tuko wapi? Namba 13. Lakini mguu tuko wapi sasa hizi Europa? Finali. Unajua kuna mtu mguu moja na kichwa ameacha tumbo ndani peke yake. Yeye ako nje already, anaanza kuonyeshwa mlango. Na Wednesday tunatuma Dembele. Dembele. Tunatuma maplayer wangapi kazi? Wawili. Dembele na Donnarumma. Fanya kazi. Fanya kazi. Donnarumma. Ndio kaambia De Gea kufunza kupiga save.
Ndiye akuje na ile mikono ya De Gea, mikono mia mia, bei dola dola.